Kwenye haya magauni yote mawili ambayo nilikuwa nimeyaona, this one zikanipeleka moja kwa moja Lagos, Nigeria kwenye Afrima ambapo Feza Kessy nilimuona Feza Kessy nilimuona amevaa high dress ambayo ilikuwa ni nzuri.
Yeah.
Mimi binafsi yangu nilipenda kwa sababu ilikuwa ni vizuri.
High low top bwana. Ile ni top, ile sio dress.
Ile ni top kwa sababu alikuwa ameacha zile six pack zake zimekaa wazi.
Yeah.
So the six pack was on. Niliona six pack zako, nashukuru sana, najua trainer wako anafanya vizuri sana. Nilipenda zaidi ile trouser ambayo ulikuwa umevaa Feza Kessy. The shoes were fine but I didn't like the kucha, rangi za kucha zilikuwa nyeupe, so of course zilikuwa zinaleta distraction kwenye nguo yote na nzima. I didn't like it. I didn't like it. Yes, I didn't like it. Why?
Ushamba umekuzidi.
Ushamba hujanizidi. I didn't like it really. So the dress was good. Trouser ilikuwa nzuri, kiatu kilikuwa kizuri, but I didn't like ile rangi ya kucha nyeupe ikaja distract the whole look. But all the things were fine.
Hadi unanipa joto.
Endelea kupata joto.
Woo.
All the things were fine and nilipenda zaidi simple makeup ambayo ulikuwa umeitengeneza, hair zako kubwa kama bangili za mtoto, plus the hairdo ambayo ilikuwa very simple and the best.
Yeah, actually she did good. Nafikiri Feza, hadi ukirudi Tanzania sasa hivi tunategemea kwamba huwa unapendeza hivi. Yaani zile mambo zako za kuvaa shabi shabi achana nazo, ziache. Yaani tuseme kwamba Nigeria ndio iwe kama wamefungua mlango kubadilika.